Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo amewasihi viongozi wa dini kuendelea kuisaidia serikali katika kupambana na ugonjwa wa virusi vya korona ama uviko 19. DC Jokate amesema hayo leo Julai 27 wakati akizungumza katika kongamano la viongozi wa dini ambalo limefanyika katika ukumbi wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki, kongamano ambalo lililenga kutazama nafasi ya viongozi wa dini katika utoaji wa elimu kwa umma juu ya ugonjwa wa uviko 19 sambamba na kuhakikisha kwamba waumini na umma kwa ujumla unafikishiwa taarifa sahihi kuhusiana na uviko 19 pamoja na miongozo ya serikali katika kupambana na ugonjwa huo, ikiwemo namna ya kujikinga na kuwakinga wengine kuepuka maambukizi. Naitwa Mika Naba.
Wapendwa viongozi wa dini, ninayo furaha kubwa sana kukaribishwa na kutoa neno katika hadhara hii ya viongozi na taasisi za dini nchini Tanzania. Binafsi, sio tu kwa sababu ni kiongozi wa serikali katika wilaya yetu ya Temeke, lakini pia mimi ni mdau wa maendeleo kupitia imani, kwani mimi ni tunda la imani na nimelelewa kupitia imani. Nimesoma kwenye taasisi zinazotokana na imani, hivyo najiona ni sehemu yenu. Lakini pili, nitambue juhudi za dhati za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ameongoza jahazi la mapambano haya dhidi ya uviko. Na sote tunakumbuka ndani ya ukumbi huu mwezi uliopita Mheshimiwa Rais alipozungumza na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini pia akiwa na Jumuiya ya Kikristo Tanzania Morogoro, na makamu wa rais alipokuwa na BAKWATA Tanga, walielekeza kwa kusisitiza watu kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa uviko, na sisi kama watendaji katika maeneo yetu tunasimamia maelekezo yao na tuna imani kwamba kupitia kwenu nyinyi viongozi wa dini mtatusaidia kufikisha ujumbe wa serikali kwa wananchi wetu. Ni faraja pia sisi viongozi wa serikali na hususan mimi binafsi kupata nafasi kama hii ya kuja kutoa neno katika mkutano huu maalum kama hii wenye uwakilishi wa dini mbalimbali nchini. Binafsi na serikali pia inatambua kuwa viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko katika jamii kwenye jambo lolote lile lenye nia na dhima njema. Lengo la kujadili masuala mbalimbali yahusuo uviko 19 umekuja wakati mwafaka ambapo nchi yetu na dunia kwa ujumla tuko katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Kwa nyinyi viongozi wa dini mnakaa na watu, na hili nimeelezea hapo awali, na mnaongoza utashi wao wa kiimani, basi nyinyi ni njia madhubuti sana katika kupaza na kusambaza elimu ya umma dhidi ya kuzuia maambukizi, lakini hata pia elimu ya chanjo ya uviko 19. Na nina imani hii mnaweza kufanya kwa kupitia sauti zenu za pamoja kwa ujumla huu, lakini hata mnaweza kufanya hivyo katika nyumba za ibada pale mnapokutana mara kwa mara kwa ajili ya ibada. Wapendwa viongozi wa dini, wadau mbalimbali, washiriki, ninatambua pia mashirika kidini ya BAKWATA, TEC na CCT yamekuwa yakifanya juhudi za kupambana na uviko 19 tangu mlipuko wa kwanza mwaka 2020, wa pili mwaka 2021 na hata huu wa tatu ambao ndio umeanza kushika kasi na wote tunaona athari zake.